Kazi yetu ni kukumbushana kuhusu wajibu wetu kuhusu zao hili la pamba. Dunia, wanasemina, haiongozwi na watu. Dunia inaongozwa na mawazo. Kinachopeleka dunia ukaiona hivyo inakokwenda ni mawazo. Ukikuta mtu anakula chakula kizuri au anavaa vizuri au amejenga nyumba nzuri, ana watoto wamesomesha, wamekwenda mpaka chuo kikuu, ni mawazo. Kwa nini? Kati yake humu kuna mwingine ambaye hajali watoto kwenda shule. Unaweza kukuta watoto wako tu wako tutako tuko nje nje. Ni mawazo hayo, ni mawazo. Kwa nini? Kwa sababu betri haifanyi kazi, iko low. Betri ikiwa low, kama utaki, nenda kajaribishe leo na simu yako usichaji jioni, kesho tukipiga simu tutaambia the telephone you called is not reachable. Mawazo. Huyu anayetakiwa kupokea simu hakuchaji simu yake, matokeo yake ni kwamba simu haiitiki. Na kuna maamuzi yanatakiwa kufanyika katika hiyo simu, lakini kwa sababu mawazo yamejaa pale. Kwa hiyo watu unaoona hapa mbele na nyinyi mlioko hapa ni function ya mawazo. Mawazo ndio yanaleta ratiba. Leo utakuwa kuna balozi atakuja tarehe fulani, tutakutana. Kwa hiyo kama kuna vitu ulikuwa umepanga kule, unaacha kwa sababu unajua kwamba priority itakuwa ni hii hapa. Kuna halmashauri nyingine zimeleta watu, nyingine hazikuweza kuleta watu. Jana tulikuwa Tanganyika kule, mkuu wa wilaya kama ilivyoelezwa atakuja kujiunga na sisi kwa sababu ya hiyo function ya kuja kuwapisha wale viongozi wetu wa AMCOS, IE mwenyekiti pamoja na katibu. Hatuna haja ya kulecture sana hapa. Mimi siku hizi mwinjilisti, kama kuna mtu ananiona mshamba mshamba hivi, ushamba huo na utafuta kwa hapa. Petro aliwahi kumuuliza Bwana Yesu, hivi Bwana mkubwa, wewe si tumeacha wake zetu, tumeacha waume zetu, tumekufuata wewe, hivi tukikufuata wewe tutapata nini? Bwana mkubwa hakukosa majibu. Akasema mtu yoyote aliyemwacha mmewe, akamwacha mkewe, akaacha watoto wake, akanifuata, siku ile ya kule juu mbinguni, tutakapofika kule peponi, huyo mtu aliyefanya hivyo atakaa kwenye high table. Vile viti 24, mahali pengine wanataja viti 12, watakalia. Si unaona? Mimi kwani nimekaa huko? Mimi nimekaa high table. Sasa Petro ni mtu mmoja kidogo aachi moyo wako ukakaa hivi hivi. Akamwambia hilo la huko mbinguni, bwana mkubwa, kunako majaliwa, na hapa duniani, na hapa Mpanda, na hapa Nsimbo, hiyo ya huko kunako majaliwa, tutakwenda kukaa kwenye high table. Nalo lilikuwa na jibu lake. Nenda kasome Biblia vizuri. Akawaambia kwamba yote aliyeniacha, aliyenifuata mimi, ameacha familia, kila mtu amemwacha kule, akaja akanifuata hapa Nsimbo, hapa Mpanda, hapa manispaa ya Mpanda, atalipwa maradufu. Mwisho wa kunukuu. Unajua hapa tulipokaa, katibu tawala, unaweza ukasikia takwimu zinaonyesha zimekaa vizuri, moyo ukakubali hiki chote tunachokisema hapa, lakini ndani ya moyo kuna kitu kinaitwa mtima. Kinachokorofisha sana sio moyo. Moyo unaweza ukakubali, lakini mtima ukakataa. Nenda pale kanisani, unaweza kusikia mtu anasema, toa ndugu, toa ndugu ulicho nacho, Mungu anakuona atakubariki. Mtima unasema sitoi, sitoi. Anakaa wakati wimbo unatoa ndugu, Hakuna mihogo wala makaa wa kupikia hamna. Anarudi tena, ndugu dasi, nimekuona kabisa. Mtima unasema sitoi, sitoi. Anasema sitoi kwa nini? Kinachokataa pale sio moyo, moyo umeshakubali, ndio hizi takwimu mmezisikia hapo, lakini ndani ya moyo mle ndani yake kuna kitu kinaitwa mtima. Mtima unakataa. Kwa nini? Huyu balozi amekuja hapa, mimi najua tutapigwa hapa maneno, alafu tukimaliza tunaondoka hivi. Moyo unakataa, unasema nitasikiliza, lakini siendi kufanya, sifanyi. Unasikia bwana mzee? Wao wamekaa wanangoja, wanasikiliza hii hadithi inavyokwenda, wanaona makaratasi yanapita, yanaandikwa, watu wanaandika, na mwambie leta na huku kwangu. Hana hakika sana hivi leo itatoka posho au kwa nini? Hawa walioko huku ndani hapa, katibu tawala, kule nyumbani wakienda hawaambii bwana shamba huyo, bibi shamba huyo. Wao wanaambia mama huyo, baba huyo. Wakikaa humu ndani wanakaa wanafikiria watoto wao waliowaacha kule nyumbani. Hiyo ndio issue. Niwahi kutoa mfano hapa. Chukua migebuka weka pale mbele. Toka jamani, utapata msosi hapo nje wenye nguvu. Ubwabwa utapatikana. Hapa wataletwa hapa, kuna samaki wanaitwa guhe, watamu hao. Kila siku mimi nikienda nasema guhe wapo, wanasema leo kuna sangara. Sasa guhe. Weka. Panga pale. Panga na ubwabwa. Weka na matikiti na mapapai, weka pale. Alafu toka tena weka high table nyingine hapo. Hiyo high table weka shilingi 20,000. Hata usiweke 20, weka 10 tu, 20 nyingi. Weka hapo. Nasema jamani, wanaotaka kuhe wapite upande ule. Na wanaotaka shilingi 10,000 hapo utabaki na kuhe wako pale. Wajamaa wote watakuja hapo. Watachukua Madaiko, rafiki yangu naye mimi nakufahamu hodari sana. Angalia sana hii habari. Wakija jamaa kama una mpango wa kuwapa soda kadha huko shilingi 3,000, wape soda shilingi 7,000 wapatie waende kwa ajili ya watoto wao. Msisome tu takwimu hapa mnasema oh, produce imeongezeka, mapato ya halmashauri yameongezeka. Alafu wale jamaa wanaambia mambo anasema mkurugenzi amesema mfanye kazi kwa bidii. Yule bwana mkubwa alimwambiaje? Kule atakaa kwenye high table. Akauliza na hapa duniani atalipwa marudufu. Hao wakija hapa wanakuja lakini wana matumainio na matarajio. Wengine wamepanda pikipiki wakaweka mafuta, wengine wamepanda basi wakalipa nauli. Nataka nikwambie, nimeona nianze na topic hii kwa sababu kuna watu watataka kusema hapa, lakini hawezi kusema kwa sababu viongozi wamekaa hapa mbele, anaogopa. Ni mpaka balozi atoka aseme mafanikio haya hatukuyapata hivi hivi, ni kwa sababu ya jitihada za hao waliokaa mbele yetu hapa. Walifanya kile tulichowafundisha, wakaenda na precision, wakaenda kule na brevity, wakafika mahali wakafanya, na matokeo ndio haya hapa tunasikia. Kwa hiyo niombe sana, wakati tunaposherehekea na kusema kwamba tumepata kiasi hiki, hata kama ni kidogo, toa ndugu, toa ndugu, toa. Na baada ya muda utaniambia msoma risala, utaona mafanikio yatakuwa ni makubwa. A motivated worker atafanya vizuri. A demotivated worker ambaye ameinama moyo, ule mtima unasema sitoi, sitoi, arelease. Kwa hiyo nataka nianze na hilo, nilitaka nianze na hilo. Mafanikio ni makubwa, tumesikia wote hapa, lakini wote tu NGS wako hapa, NGS umesikia mama, hata wewe toa ndugu, toa ndugu. Unaweza kusema jamani, leo bwana NGS amefurahi kazi nzuri iliyofanyika hapa, mnafanya kazi nzuri. Toa ndugu. Waangalie, nasema leo jamani, hii posho ya nyongeza iliongezwa hapa, mnunuzi wetu wa pamba hapa Katavi ametoa kidogo hiki, amesema kikawasaidia watoto kule nyumbani. Mtashangaa tukienda namna hiyo. Motivation ni kitu muhimu sana.
Incentive ni kitu muhimu sana. Kwa hiyo hilo nataka nianze nalo na respond kwenye hii risala na hotuba iliyotolewa hapa na mtu anayeitwa katibu tawala na zile risala na taarifa zilizosomwa hapa. Ndio namba moja. Namba mbili, ni kwa nini tunakutana hapa? Tunakutana hapa kwa sababu kuna kitu ambacho msipofanya hicho tunachosherehekea hapa chote kitaondoka. Tumekwenda kwenye pamba, tumeiangalia wenzetu, Director General amewasalimu, mafanikio ni makubwa kama ilivyoelezwa, lakini ukienda kwenye New Deal, ukimsoma Roosevelt alikuwa na kitu kinaitwa the New Deal, lakini wanasema what is new in the New Deal? Nini kipya katika hiki kitu kinachosema? Mwezi huu wa February na mwezi huu unaokuja wa March, Katavi naomba mnisikilize, Tanganyika wamenisikiliza, na sasa Nsimbo pamoja na manispaa naomba mnisikilize. Wana wadudu waharibifu. Wadudu waharibifu hawa ni wakina nani? Ni kidung'ata, ni chawajani, ni hafidhi, mmewasikia hapa, ni wako kama utitiri, ni kangambili na ni pamoja na funza. Chawajani akiingia katika shamba la mkulima la pamba anafanya nini? Ananyonya rojo lote lililoko katika majani ya pamba yake, ananyonya ute wote ulioko katika majani ya pamba yake, ananyonya maji yote yaliyoko katika majani ya pamba yake, na kuiacha pamba yako inafanana kama vile imemwagiwa maji ya moto. Wakulima mlioko humu ndani ambao mmetambulishwa, wawezeshaji, wakuu wetu mnaosimamia idara hii na wale ambao ni maafisa kilimo na bibi kilimo na maafisa ugani, ukisikia mmea umeshambuliwa majani yake, maana yake nini? Maana yake ni kwamba mtambo unaozalisha chakula cha mmea umeondoka. Wakija nzige wakashambulia maembe hapa, majani yake yote yakaondoka hapa. Forget about mangoes. Sahau. Yule mdudu ni mshenzi, ni mdogo mdogo, anaruka namna hii kama inzi cha wajani. Akiingia katika majani ya pamba yako, anafanya hilo shambulizi. That's why, kama mnakumbuka vizuri, wakati tulipotoa mafunzo hapa, tulisema kanuni ya kwanza inayotawala zao la pamba ambayo imekuwa extracted kutoka kwenye sheria yenyewe, sheria namba 2 ya mwaka 2001. Mwaka 2011 waziri mwenye dhamana ya kilimo akapitisha hizo kanuni. Kanuni ya kwanza inamtaka mkulima akimaliza kuvuna pamba yake kwenye msimu uliopita ang'oe maotea, ang'oe masalia, ang'oe mabaki, ayachukue ayapeleke katikati ya shamba, ayapige kibiriti. Mantiki yake ni nini? Wadudu. Hao wadudu tunaozungumza hao. Ukiacha maotea, katibu tawala mwenyekiti wetu, maana yake nini? Maana yake umetengeneza hamu ya hao wadudu. Nyinyi hamjapata matatizo sana hapa Katavi. Nenda kaulize Meatu, nenda kaulize Simiyu kwa ujumla wao, nenda kaulize Maswa, nenda kaulize Itilima. Mwaka jana palikuwa na tatizo pale la ukame, la kwanza, lakini la pili ni kushindwa kudhibiti hao wadudu waharibifu. Kilichotokea nini? Waliingia wadudu pale, wadudu wakishingia pale, kama una maotea pale, ni makao makuu pale, shambulizi linatoka pale, wanakula kila kitu. La kwanza hilo. La pili, mtu anayeotesha maotea maana yake nini? Achana na pamba, tuhamie kwenye kitu kinaitwa mpunga. Nyinyi ni hodari sana kulima mahindi hapa, lakini ni hodari pia wa kulima kitu kinachoitwa mpunga. Ukiingia katika shamba lako ukaenda ukavuna mpunga, nazungumza mpunga, usije ukafikiri najichanganya, nitakuconnect. Ukakata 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 kamanda, ukavuna, utapata mpunga. Ukiacha mvua ikinyesha hapa, yakiota maotea pale, yakapandisha pale machipukizi, kitakachozaliwa pale si mpunga tena.
Kitakachozaliwa pale kinaitwa mapepe. Kinachozaliwa pale kinaitwa makapi. Kama hutaki kunielewa, chukua haya mapepe na makapi, panda. Litaota pale, litaota pale, litaota pale. Uongo kweli? La kwanza, ukichukua karai la maji ukaweka mapepe, yawe ni ya mahindi, yawe ni ya muhogo, yawe zao lolote, ukiweka mle ndani, yatazama au yataelea? Yataelea. Huhitaji kwenda Sokoine kuelewa. Kazi ya kichwa sio kubeba mizigo, kazi ya kichwa ni kufikiri. Beti, beti, beti. Wametoka hapa. Moja ambalo halijazungumzwa hapa vizuri, watu wetu bado mpaka sasa hivi tunaozungumza wanaotesha maotea. Maotea yanakuletea mapepe. Tumerudi kwenye pamba. Pamba, real pamba, uzito wa pamba hautokani na kitu kinachoitwa pamba yenyewe. Kinacholeta uzito katika pamba ni mbegu. Ukisikia mtu anakuambia nimepata kilo 100, kilo 200, kilo 1000, ukisikia wenzako wa Burkina Faso wanapata kilo 2500, kinachodetermine zile kilo pale, uzito ule pale, ni kitu kinaitwa mbegu. Sasa hapa jamaa wanaingia shambani, wanapiga na gita, dududu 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 dududu, wanashangilia maotea, wanashangilia kitu kinaitwa makapi, wanashangilia mapepe, na gita linapigwa na muziki dududu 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 dududu, wengine wanaitikia hey, hey. Yaani ukikaa hivi, mimi ni mwinjilisti, huwa nasema Roho Mtakatifu na kuomba utawale moyo wangu. Uliniambia uko karibu na mimi kuliko hizi nguo nilizovaa, sasa nakuhitaji. Dududu dududu, wanashangilia pale mapepe. Hizi kilo tulizotamka hapa, tungeachana hapa na kitu kinaitwa makapi, tukaachana hapa na kitu kinaitwa maotea, tukaachana hapa na kitu kinaitwa masalia, tusingepata hizo kilo unazosikia hapa. Hizi kilo zimetokana na mapepe, zimetokana na makapi. Ukichukua hapa sasa, nikwambia hasara mtakaopata Nsimbo, Tanganyika, Mlele, manispaa, mnisikize vizuri. Pale Simiyu pale tumekwenda pale, Director General amekwenda pale, mnafahamu watu wa mkosi, watu mlioko hapa wanaotoka kwenye cotton industry, wanaotoka katika bodi ya pamba na busara kwa mfungo pale, kata zile zote zilizokuwa zinazalisha pale, mnafahamu zote zimefungwa. Wameondoa kwa nini? Wanazalisha maotea. Ukizalisha maotea maana yake nini? Mzalishaji mkuu wa mbegu katika Tanzania sasa hivi tunavyozungumza, mkuu anayeongoza Tabora, na Tabora inazalishwa kutoka kitu eneo linaitwa Igunga. Igunga inazalisha asilimia 94 ya pamba yote inayozalishwa katika mkoa wa Tabora inatoka Igunga. Kwa hiyo mbegu inaletwa hapa. Hii mbegu ya kwenu mnazalisha hapa haipandwi hapa. Huwezi kufanya namna hiyo, wataalamu wenyewe mnafahamu. Huwezi kuchukua hapa madume yakapanda hapa ng'ombe, alafu yakazaliwa madume, madume haya yakapanda tena mama zao humu humu. Kama kuna ugonjwa pale utakuwa unauimarisha. Mnaelewa ninachozungumza hapa. Kwa hiyo pamba ya kwenu nyinyi hapa ndio inachukuliwa inapelekwa Tabora. Na Tabora inachukuliwa inapelekwa mikoa 17. Kwa hiyo leo ukija hapa watu wanaambia tu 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 tu, wanashangilia makapi. Maana yake sifa ya kuzalisha mbegu Katavi imeondoka. Hujanielewa vizuri. Nimekuambia mimi ni mwinjilisti, unisikilize vizuri. Walifika watu wa Israeli wakapigwa kitu kinaitwa Ichabod. Ichabod maana yake uwepo wa Mungu umetoweka katika mkoa wa Katavi. Ukisikia mmepigwa Ichabod, mmepigwa Ichabod, ondoka. Mungu akitoweka hapa Katavi, akawa kamanda hayupo hapa. Piga saluti hata 200 hata 800, hamna kitu. Kwa nini? Uwepo wa Mungu umetoweka. Sasa hicho ni kitu kikubwa, tusiende huko. Kwa maana mtu anaweza kusema huyu naye na huyu Bwana Yesu wake naye kila saa hapa hivi. Rudi kwenye kitu kinaitwa pamba, mzalishaji wa pamba, mbegu za pamba. Nyinyi hapa hamzalishi pamba tu. Nyinyi hapa sasa hivi industry inayo grow hapa ni wazalishaji wa kitu kinaitwa mbegu. Tukija hapa tukajua mnazalisha hapa makapi, makapi yanazalishwa hapa na mapepe yanazalishwa hapa, disqualified.
Unakuwa discontinued. Tunahamia Singida. Singida kuna kata mbili kule zinalima kitu kinachoitwa pamba na wanazalisha mbegu, na hicho cheo cha kuwa mzalishaji wa mbegu kinatafutwa na kila mtu anayelima pamba. Nimekuja hapa kuambia Katavi, shika sana ulicho nacho, asije akatoka mtu akakupokonya hicho ulicho nacho. Tututu, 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 tututu. Na nyinyi mlitikia eh, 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 we. Hilo mmeelewa. Nikiangalia hivi nikitumia participant observation hapa naona mmenielewa. La pili, unapataje matatizo hapa kamanda? Ni watu wanaochanganya mahindi wanachanganya na pamba humo humo. Mimi naeleza source. Daktari, kama kuna daktari humu ndani atanielewa. Daktari akienda akikuta wewe una malaria, haishi tu kwambia chukua mseto bwana kameze, chukua andu bwana kameze. Daktari ambaye ni competent atamwambia mgonjwa pale nyumbani kwako kuna madimbwi. Ali Hassan Mwinyi anasema baba lao ni ujinga, uelewa mdogo, betri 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 iko low. Chaji hiyo nenda kadili nao, kaangalie brains za watu wako wanafikiria nini, waambie vizuri, waeleze vizuri. Usije tu hapa ukawaambia watu lima pamba bwana, lima pamba bwana. Watu wanachotaka kusikia sio kulima pamba. Kwa nini tulime pamba? Unasikiza vizuri, extension officer, ukitoka hapa kama lima lima pamba, watakwambia sisi tunalima mahindi, sisi tunalima mpunga hapa, sisi tunalima muhogo hapa. Unasikiza vizuri. Ukitaka kuapproach hiyo kitu, waambie wananchi, mkilima mahindi mnalima kwa pamoja. Na hata siku moja usije ukalogwa ukaambia watu wa hapa Katavi wasilime mahindi, watajua kabisa hapa sasa tunaongozwa na machizi. Yaani wanajua majuha wameingia na juha mkuu balozi. Eti anasema tusilime mahindi hapa, anasema tusilime mpunga hapa, tusilime muhogo hapa, tutakula nini? Waambie wananchi wako, mkilima mahindi, mkilima mpunga, mkilima mihogo, mnalima kwa pamoja, mnapalilia kwa pamoja, mnakuza kwa pamoja, mnavuna kwa pamoja. Na mkienda kuuza mahindi, mnalanguliwa kwa pamoja. Unawauliza sasa, wanakuuliza sasa unatakaje? Nasema lima pamba. Nikilima pamba itanisaidia nini? Nikilima pamba NGS atakulipa shilingi 1700 kwa kilo moja. Kwa hiyo wakija walanguzi wa mpunga, wa udaga, wa mpunga, wa mahindi, hutawauzia, utawadengulia. Kwa nini? Utasema nitauza mimi mpunga wangu na mahindi.